Haya ndugu zangu, hii ni Power Bank na kipekee leo tupo ofisini kwa kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi ndugu Marco Godfrey Chilya. Tunashukuru sana kwa kutukaribisha.
Asante, karibuni.
Asante sana. Tuzungumze kidogo kuhusu uchaguzi. Lakini kabla tujaenda huko, tumeshuhudia Septemba 16 mmepokea magari mapya ikiwa ni awamu ya pili ya kupokea magari. Hii ina maana gani kwa jeshi la polisi Ruvuma?
Hii ina maana kwa jeshi la polisi Ruvuma, yale mahitaji yao walikuwa wanahitaji kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wa mkoa wa Ruvuma kunakuwa na amani katika kipindi chote cha kampeni ya uchaguzi, baada ya uchaguzi na baada ya kupata viongozi wanaendelea kuwa salama. Tulikuwa tuna uhitaji mkubwa sana wa magari. Kwa jiografia yetu ya mkoa wa Ruvuma, mkoa huu una umbali sana, umbali mkubwa kutoka makao makuu ya mkoa mpaka huko kwenye wilaya. Kwa mfano, kutoka hapa mpaka Tunduru ni kilomita 265 na kutoka hapa mpaka Nyasa ni kilomita 200. Kwa hiyo unahitaji sasa kuwa na magari ya kuweza kufika kwenye eneo la tukio pindi hali itakapokuwa mbaya. Hiyo moja. Lakini wale walioko wilayani nako wana kutoka katikati ya wilaya mpaka kijiji cha mwisho na kilomita 150. Kwa hiyo bado unahitaji magari ya kwenda huko. Ndio maana tumeona jeshi la polisi wametupa hayo magari, mgao wa magari ya wakuu wa upelelezi kwa maana ya kwenda kwenye matukio ya mbali, MOCD kwa maana ya kuhakikisha kwamba wanawafikia wananchi, na field force kuhakikisha kwamba pale wanapoitwa wanafika kwa wakati. Maana yake sisi tunamshukuru sana Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha, na kama ametuwezesha, ina maana sisi kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunasimamia huu usalama, tunahakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri, kwa sababu hatuna sababu ya kusingizia sasa kama tayari tuna vifaa vyote.
Sawa sawa. RPC umesema kwamba mlikuwa mna mahitaji.
Na
Kiwango mlichopokea na mahitaji mliokuwa mnayataka vimewiana?
kiwango tulichokuwa tunataka na uwiano na kile tulichopata kuna uwiano mkubwa sana, almost 90%, kwa sababu
Sawa sawa. Mlikuwa mnahitaji kama magari mangapi?
kwa ujumla tulikuwa tunahitaji magari 28 na hapa tumepata magari 24. Ina maana ni upungufu wa magari 4, na magari 4 yenyewe nayo tumeambiwa yanakuja. Hapa kuna vitu vinaitwa kiteule. Kuna section mbili ziko mpakani, mpaka wa Msumbiji na Tanzania, kwa upande wa Tunduru na kwa upande huku wa Songea vijijini kunaitwa Mkenda. Kule tunahitaji magari mawili mawili na yanakuja, kwa sababu wale ni watu wa kwanza. Kama kutatokea changamoto upande wa pili, basi wanatusaidia. Kwa hiyo tunaweza kusema tumepata, kwa sababu ukishapata magari ya wakuu wa wapelelezi wanaenda kwenye matukio, ukapata magari ya Field Force, ukapata magari ya OCD, ukapata gari la RCO, ukapata gari la kamanda, unataka nini tena?
Sawa sawa.
Yeah.
Umehitaji ya Msumbiji.
Naam.
Kweli kwamba Ruvuma inapakana na Msumbiji.
Ndio.
Kuelekea uchaguzi, wasiwasi mmojawapo ni kwamba pengine kuna watu watavuka mpaka kutoka Msumbiji kuingia Tanzania nyakati hizi za uchaguzi, ama kusafirisha silaha kutoka Msumbiji kuja Tanzania. Tofauti na neno mmejipanga, ni mikakati gani madhubuti mnayo?
Ni kweli sisi wote unaotuona tuko huko mpakani tumekaa kimkakati, na jeshi la polisi limewaplace watu huko mpakani kwa kimkakati. Mimi ni mtaalamu wa ugaidi professional kabisa. Nimekaa pale Kibiti miaka 5. Zile fujo zote kwa naziona Kibiti, mimi nilikuwa mkuu wa intelligence ya pale. Kwa hiyo baada ya kazi ile nikapelekwa Mtwara, tukaanzisha kikosi pale unachokiona pale. Baada ya pale sasa ndo nikaletwa huku. Kwa maana hiyo sasa huku tuna timu za kupambana na ugaidi za kimkoa ambazo zimepangwa, lakini vile vile kuna hizo timu za kupambana na ugaidi ambazo ziko kila wilaya. Lakini tuna hizo vijana wa Field Force ambao wako mpakani, vijana wa jeshi ambao wako mpakani. Hao wote ni kuhakikisha kwamba moja, wanakusanya taarifa za kutosha; pili, zinafuatiliwa hizo taarifa; na tatu, kunakuwa na ulinzi maeneo yote ya mpakani. Kwa maana hiyo ukiingia hapa mjini unaweza kuona rahisi rahisi, lakini kwa maana ya mipaka tumejipanga vizuri zaidi. Na uzuri wa sisi mpaka wetu na Msumbiji tuna shield kubwa. Moja ni ya mto, lakini pili ni misitu mikubwa kabla hujafika kwenye eneo la watu.
yani ukishavuka. Kwa hiyo kwa misingi hiyo, kwa jinsi tulivyojipanga na jinsi, sio kujipanga tu, na jinsi ambavyo tumepress watu, tuna uhakika kabisa tunavuka salama na tutaendelea kuvuka salama.
Nimechukua kauli ya kwamba RPC mwenyewe ni mtaalamu wa masuala ya ugaidi na ana experience, kwa hiyo yuko vizuri.
Ugaidi ndio. Ndio, ndio.
Sawa sawa. Ni ujumbe gani mmeushusha kwa watu wako wa chini wakiwemo ma OCD kuhakikisha kwamba nyakati hizi za uchaguzi kusitokee uonevu wala ukandamizaji wa haki za watu kwa kisingizio cha kulinda amani?
Kwa mawasili kwanza tumeendesha mafunzo ya namna ya kusimamia uchaguzi kwa amani. Kwa hiyo maOCD wana elimu hiyo, na hiyo elimu tukawataka wawapelekee askari wote. Kwa hiyo moja ni kuhakikisha kwamba wao kama wadau wa uchaguzi wanakuwa karibu kabisa na hii tume ya uchaguzi na maafisa wa uchaguzi walioko katika wilaya zao. Lakini pili, wanahakikisha kwamba wanakuwa karibu na wagombea walioko katika maeneo yao. Tatu, wanakuwa karibu na viongozi wa dini na wa kimila na wale wote wanaoheshimika katika maeneo yao. Lakini baada ya kuwa na hayo sasa wameshakuwa karibu, kinachofuata sasa ni kwa kutoa elimu ya kutosha kwa wananchi. Na kweli katika kipindi chote, unajua uzuri katika jeshi la polisi, maandalizi ya kuanza jana, tumeanza mwaka jana. Maandalizi yameanza mwaka jana. Kuna kitu ulikuwa unasikia utayari, tunafanya utayari, tunafanya utayari, tunafanya polisi jamii, yote yalikuwa maandalizi kwa ajili ya uchaguzi. Kimsingi unapoenda kwenye shughuli kama hii, hutokei tu kwa lazima ufanye maandalizi. Na yale maandalizi ndio yanakusaidia kutengeneza ushindi. Kwa hiyo hivi sasa tunaenda kutekeleza kile ambacho tumefanya maandalizi kwa muda mrefu.
Sawa sawa. Nyakati hizi za kuelekea siku ya kupiga kura Oktoba 29, kuna baadhi ya wanasiasa wamekuwa wakituma ujumbe ukiwemo ujumbe wa kulinda kura, lakini ujumbe wa kuzuia uchaguzi na mambo mengine mengi. Ujumbe wako wewe ni upi kwa wote wanaotoa ujumbe?
Ujumbe kwa wote wanaotoa ujumbe niwaambie tu kwamba jeshi la polisi liko imara. Sio la mkoa wa Ruvuma tu, liko imara. Tuko very uniform. Tuko imara, hamna mtu ambaye ataweza kuzuia uchaguzi mpaka sasa hivi. Na hamna mtu ambaye anaweza kuzuia uchaguzi mpaka sasa hivi kwa jinsi tulivyojipanga na kwa taarifa tulizonazo za kiintelijensia, lakini hasa jinsi tulivyopanga. Lakini kwa wale wote wanaotoa kauli za kuzuia uchaguzi na kuhakikisha kwamba kutatokea fujo siku ya uchaguzi, kulinda kura, kila kitu kina taratibu zake.
Kulinda kura.
Tume ya uchaguzi imeweka taratibu. Kuna mawakala wanaotakiwa kuwa mle ndani kwa ajili ya kulinda kura, lakini wale watu wakishapiga wanatakiwa kukaa mita 200 kutoka eneo la kura. Sasa sisi kazi yetu ni kuhakikisha tunasimamia wale mawakala wanasimamia vizuri zile kura za kila mgombea, na hao wananchi hawaingii mle ndani kwenda kufanya fujo wakati hizo kura zinahesabika. Tumejifunza vizuri, tumefundishwa vizuri, tumetayarishwa vizuri kwa ajili ya kuhakikisha hilo linafanyika. Lakini tuna experience, tumetoka kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tulisimamia vizuri na tukapita. Kabla hapo tumefanya chaguzi nyingi na tumepita. Kwa hiyo hata hili hatulichukulii kirahisi rahisi, lakini tunachukulia katika kiwango hicho, na tuna uhakika kabisa tutapita vizuri kwa jinsi tunavyoona na kwa jinsi ambavyo tumejipanga.
Sawa sawa. Mkoa wa Ruvuma wapiga kura wapo takriban 1,170,000 hivi. Na sehemu yao asilimia kubwa inaonyesha ni vijana, na vijana hao wamekuwa kama wakitumika na baadhi ya wanasiasa kupenyeza ajenda zao, ikiwemo hayo tuliyozungumza. Nyinyi jeshi la polisi mmefanya jitihada gani ya kuwaambia hayo unaoniambia sasa hivi vijana ili wasishiriki kwenye vurugu, fujo ama kuzuia kura?
Kwanza kama jeshi la polisi tulikuwa tunaendesha elimu kwenye dawati letu au kitengo chetu cha polisi jamii. Moja ilikuwa ni kuwashawishi vijana washiriki kwenye kupiga kura kwa sababu ni haki yao ya msingi. Lakini pili ilikuwa kuwaelimisha vijana wamchague mgombea ambaye wanaona kweli atawasaidia kipindi cha uchaguzi. Lakini tatu la muhimu zaidi ambayo sisi tulikuwa tunasisitiza ni kuhakikisha kwamba katika kipindi chote cha uchaguzi Kunakuwa na amani na vijana wanahakikisha kwamba wanasimamia kusiwe na amani. Kuna vikundi vingi vya vijana shirikishi ambavyo tumekuwa tumevishirikisha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kwenye mitaa yao kule kunakuwa na amani, lakini vile vile watusaidie kutoa taarifa kwa makundi au watu ambao wanaona kwamba wanahatarisha amani katika mkoa wetu. Lakini bado nikwambie, mkoa huu ni mkoa wa wazalishaji wa kilimo na hauna changamoto hizo kubwa za vijana kama mikoa mingine. Na umeona hata kipindi kuna watu wengine wanakuja hapa, wagombea wengine wanajitahidi kushawishi, lakini wako vijana hapa ni watu wanaojitambua kwa sababu wako busy na shughuli za uzalishaji.
Sawa.
Kwa hiyo wako busy na shughuli za uzalishaji, na unaweza kuona kabisa ile body language yao, wanawajua wanasiasa vizuri na wako wamesimama katika kuhakikisha kwamba shughuli zao za kiuchumi zinaendelea.
Kwa maana yake vijana wa Ruvuma wapo bize na kazi, hawako bize na masuala mengine.
Sana sana. Hapo hata ukitembea hapo katikati ya mji ukuti vile vijio vya kahawa sijui nini, watu vijana wanapiga nani.
Ndio.
Nadhani umeingia hapo umeona kuna sehemu wanabishana sijui nini, hamna. Hamna.
Sasa pengine Simba na Yanga au vipi?
La Simba na Yanga, yes.
RPC, moja kati ya njia inayotumika kueneza taarifa hizi kwa mfano za taharuki ni njia za mitandao. Jeshi la polisi mnakabiliana vipi na taharuki, uvumi ama propaganda ambazo zinaweza zikazua taharuki kupitia njia ya mtandao?
Ni sahihi. Sasa hivi vita kubwa iko katika mitandao na ndio vita ya kisasa, very intelligence. Na sisi kama jeshi la polisi tuna madawati ya doria ya mtandao, na hayo madawati yako ngazi ya taifa na kwa ngazi ya mkoa na hapo ngazi ya wilaya. Na kazi yao wale hao watu wa doria mtandao ni kufuatilia hizo taarifa mbalimbali ambazo zinaweza kujenga taharuki, na mara wanapopata taarifa hizo wanatuletea kama as a source of intelligence, kama source ya taarifa za kiintelijensia ambazo sasa sisi tunazifanyia kazi. Kama za upotoshaji tunaangalia namna gani ya kuzikaunta, kama ni za kweli basi tunazifanyia kazi. Lakini kila taarifa kwa mfano inayohusu mkoa wangu lazima niipate na niweze kuifanya uchambuzi na kuiona athari zake, na kama ina athari basi naitolea. Kama ni ufafanuzi, tawaita waandishi wa habari na watoe ufafanuzi kwamba hii sio kweli au hii ni kweli lakini kwa kiwango hiki. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hivyo kama mkoa.
Kumekuwa na malalamiko ya baadhi ya wanasiasa kwamba jeshi la polisi limekuwa likipendelea upande mmoja pengine wa chama cha siasa na vyama vingine vinakandamizwa. Experience yako kwa hapa Ruvuma ipo vipi? Malalamiko hayo mkiyapata mnayashughulikiaje? Na kama kuna ukweli wa kupendelea upande mmoja wa chama cha siasa, ni kwa nini huwa inatokea hivyo?
Labda niseme ni kwamba sisi jeshi la polisi tuko kwa mujibu wa katiba, na jeshi la polisi tunaelekezwa, ndivyo mafunzo yetu yaliyopo, naelekezwa kwamba vyama vyote viko sawa. Changamoto yetu iliyopo katika vyama vyetu ni uwezo wa kujenga hoja na uwezo wa kujitanua kufikia kwenye ukubwa wa chama kinachotawala. Kile chama ni kikubwa, kina wafuasi wengi, kimejijenga kwa muda mrefu. Kwa hiyo uwezo ukaingia tu ghafla ukakishinda. Kunahitaji muda na kunahitaji uwekezaji mkubwa mpaka ufikie hapo. Sasa inapotokea hali kama hiyo, na sisi tuko tunamtetea mdogo na mkubwa. Akitokea leo ACT ana kikao, ana mkutano, tunaenda kumlinda, lakini hatuwezi kulazimisha watu waje wamsikilize. Akitokea ni CCR na kikao mkutano, tunaenda kumlinda, lakini hatuwezi kulazimisha watu sasa nendeni mkamsikilize. Kwa hiyo itakapoona sasa, na hii hali kadhalika tunapima nguvu. Kama wewe chama chako kitaleta watu 100, hatuwezi kupeleka askari 100 kwenda kulinda huo mkutano. Lakini kama kile chama kingine kitakuwa na watu let's say watu 1000, automatically tutapeleka askari labda 50 au 100. Kwa hiyo sasa ukiona hiyo tofauti kati ya huyu aliyepelekea watu watano kulingana kwamba na watu watano na huyu aliyepelekea watu 50 kwa sababu ana watu wengi, watasema bwana, mbona polisi wengi wameenda kule. Lakini ukitaka kujua tupendelei, angalia takwimu za kesi. Tuna kesi ngapi kwa mfano kwenye mkoa ambazo tumewashtaki wafuasi au wagombea au viongozi wa vyama hivyo? Hatuna. Make kuonea si pamoja na kesi. Au twende kwenye rokapu zetu, una Una viongozi wangapi wa vyama pinzani ambao wako lock up? Hatuna katika mkoa wetu, hatuna. Kwa hiyo unaweza kuona tuna balance, ila tatizo ni kwamba huyu mmoja ni mkubwa na wafuasi na mwingine hana kabisa. Kwa hiyo siku zote hata nyumbani kuna kipindi wanasema mkubwa anaona kama amepewa kila kitu, sisi wa katikati tu hatukupewa chochote. Ni nature na inaonekana hivyo, lakini ukweli ni kwamba baba bado anajitahidi kuhakikisha kwamba ana balance ya upendo na kila mmoja anapata stake yake.
RPC, nakushukuru. Wakati unaanza kuzungumza ulielezea kwamba umepambana na matukio ya uhalifu maeneo mbalimbali ikiwemo ya ugaidi kwenye mikoa mingine. Kwa hapa Ruvuma, unataka wananchi wakukumbuke kwa lipi kwa nafasi yako ya RPC?
Kwa Ruvuma nataka wananchi wanikumbuke kwamba kwa kipindi ambacho nimekaa hapa takriban sasa mwaka wa 3 kuna amani. Hii ni sehemu ambayo haijawahi kupigwa bunduki. Ni sehemu ambayo watu wanaweza wakawa baa mpaka kesho asubuhi. Ni sehemu ambayo wananchi wanaishi kwa amani. Na mimi niliomba kazi ya polisi kuhakikisha kwamba nawatetea na walinda wananchi na mali zao. Na mimi nataka wanikumbuke. Sitaki wanikumbuke kwamba ni mmoja RPC ambayo uhalifu ulikuwa umepanda sana. Nataka wanikumbuke hivi hivi kwamba kumekuwa shwari kwa kipindi chote na kumekuwa na amani kwa kipindi chote, na hatujatumia matumizi ya nguvu kubwa ya mpaka tumeleta athari kubwa kwa wananchi, kwamba wananchi wameishi hapo ni mabomu manini manini kila siku. Hapana, mimi nataka wanikumbuke kwamba moja ya RPC ambayo alihakikisha kwamba mkoa unakuwa na amani kwa kipindi chote alichokaa hapo.
Nakushukuru. Ujumbe wako kuelekea tarehe 29 kwa kumaliza.
Asante sana. Tarehe 29 kwa wananchi wote wa mkoa wa Ruvuma, kwanza wale wote ambao wana kichinjio wahakikishe kwamba wanaenda kupiga kura. Haitapendeza sana kama serikali, nchi na wagombea wamejinadi kwa muda wote, halafu siku ya mwisho wanaenda kupiga, wananchi hawaendi kupiga kura. Tunataka wananchi waende kupiga kura, wakatekeleza hii haki yao ya kimsingi na ya kikatiba, wapige kura kwa yule ambaye wanamuona anafaa. Na
Asante sana. Ni kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi ndugu Marco Godfrey Chilya, kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma.